Karibu Heroes Success Story. Naitwa Johaness Johh, Success Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna kanuni kuu nne zitakazo kuongoza ili kutunza fedha yako, kuwa na uhuru wa kifedha, lakini pia uweze kutimiza malengo yako. Inawezekana wewe kiu yako kubwa sana ni kufanya malengo yako yatimiwe hapa duniani. Lakini pia inawezekana kiu yako pia ni kuwa na uhuru wa kifedha, lakini na mbali na kuwa na uhuru wa kifedha, lakini kila fedha unayoipata basi iongezeke. Kama ulikuwa na shilingi 10,000, kesho kutwa 20,000, laki, milioni hadi bilioni. Sasa inawezekana hii imeisha kuwa ni kitu ambacho kimebaki kuwa ni historia kwenye maisha yako, kwa sababu unaona watu kila siku ya Mungu, wengine wanakuwa mabilionea, wengine wanafanikiwa, wengine wanakuwa heroes, lakini wewe bado unakuwa na changamoto kubwa za kifedha. Huna hata fedha hata kidogo tu ya kuweza kukimu maisha yako. Sasa leo nataka ujifunze kanuni hizi nne. Hizi kanuni ukizizingatia, ukazifanyia kazi kwenye maisha yako, nakupa uhakika hautosumbuka tena na fedha, maisha yako yatakuwa ya thamani na utaondokana na umaskini. Kanuni ya kwanza ya kuzingatia ni kanuni ya mapato. Kanuni ya mapato ni kanuni ambayo inaongoza kila mfumo mzima wa fedha unaoipata. Mapato ina maana ni ile fedha unayoingiza baada aidha ya kufanya kazi au baada ya kutoa huduma au baadhi ya kufanya kibarua. Sasa mapato yanatofautiana mtu na mwingine. Sasa ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, ili uweze kuja kupata fedha nyingi na kuondokana na changamoto za ukata kwenye maisha, basi tengeneza mfereji wa kuwa unaingiza fedha. Ili uweze kujitengeneza vizuri, ili uweze kukidhi mahitaji ya msingi kwenye maisha yako, ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, ili uweze kutimiza malengo yako, fanya masuala ya msingi ambayo yatakusaidia kuongeza kipato chako. Tafuta kazi nzuri, anzisha biashara, wekeza zaidi na fanya mambo ambayo yatakusaidia ili kipato chako kiweze kuongezeka. Na hii ndio kanuni pekee na namba moja ambayo inakusaidia uweze kushika pesa. Lakini baada ya kuchukua pesa ile kuishika, aidha kulipwa mshahara au kupata matokeo kwenye biashara unayoifanya au kupata matunda ya uwekezaji wako, kinachofuata lazima uweke akiba. Akiba ni ile fedha inayotengwa pembeni baada ya kazi au baada ya mahesabu au baada ya faida unayoipata kwenye shughuli fulani au huduma fulani au kwenye biashara fulani au kwenye uwekezaji fulani. Akiba yafaa aidha iwe ni 10% au 20%, nategemea ni kanuni gani unataka kutumia. Sasa akiba ni ya msingi kwa sababu ni ile fedha ambayo itakusaidia kutatua changamoto zote za kimaisha ambazo zinatokea katikati, au unataka kuwekeza zaidi au unataka kuboresha au kuanzisha biashara kubwa zaidi. Akiba ni kitu cha msingi. Ndio maana unashauriwa kwamba siku zote akiba, fedha ya akiba ni bora kuliko hata ile fedha unayoingiza kama kipato. Lakini kanuni ya tatu ya kuzingatia ni kwenye matumizi. Matumizi ndio yamekuwa ni chanzo cha watu wengi kuwa maskini hapa duniani, kwa sababu tu ya kutumia pesa ovyo, kununua vitu ambavyo sio vya thamani, kununua vitu ambavyo havina matumizi, kutumia fedha bila kuweka bajeti, kimekuwa ni kikwazo kikubwa kwa watu wengi kuwa na changamoto ya kuwa na uhuru wa kifedha. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu mkuu, ili uweze kuwa bilionea, ili uweze kuwa next hero in this world, you must focus on such stuff. Lazima umake sure matumizi yako haya exceed budget yako. Je, unaingiza shilingi ngapi? Unatumia shilingi ngapi? Watu wengi wanaathirika kwamba unashangaa anaingiza shilingi 10,000 lakini anatumia shilingi 12,000, kitu ambacho kimekuwa kikiwaweka watu wengi sana kwenye madeni. Ili uweze kukiuka madeni, ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha, ili uweze kuwa na fedha nyingi hapa duniani, zingatia kuwa na matumizi ambayo yamebalansiwa ili usije ukapoteza fedha nyingi kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Lakini kanuni ya nne ya kuzingatia ambayo nakushauri izingatie ni uwekezaji. Unapokuwa ni mwekezaji mzuri kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi, basi unajitangazia Kuwa na uhuru wa kifedha na kutimiza malengo yako. Watu wengi ambao wamefanikiwa zaidi ni wale watu ambao hawajaweka fedha zako na kuziweka kwenye magodoro au kuziweka sehemu ambako haizalishi. Ila uwekezaji ni pale unapoiweka fedha yako sehemu ambako inakuwa inajizalisha hata kama wewe hauhusiki moja kwa moja. Na uwekezaji ili uweze kuwa ni mzuri na ambao utakuletea matokeo, lazima uelewe vizuri ni wapi unaenda kuwekeza, lakini pia industry au sehemu unakokwenda kuwekeza fedha yako, basi paelewe vizuri mfumo mzima wa uingizaji na utoaji wa fedha yako, lazima ujue vizuri, lakini pia lazima uweze kufuatilia mwenendo mzima wa uwekezaji wako. Ukifuata kanuni hizi kuu nne, na kupa uhakika, sahau kuwa maskini, sahau kuwa mtu ambaye analia, sahau kuwa mtu ambaye ana changamoto ya kifedha, lakini pia sahau kuwa mtu ambaye hana malengo hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, Success Life Coach. Asante sana, usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea kila siku ya Mungu kwenye channel ya Heroes Success Story. We want you to be heroes. Yes, you will be a next hero. Thank you for watching.